Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz. Ni siku nyingine ya challenge tukiwa bado tungali hapa maeneo ya Kigamboni Ferry jijini Dar es Salaam, Tanzania. Nyuma ya kamera iko Omari Salum Yanga, mimi ni Mwana Maalim Mashi, na leo Ramadhani Quiz challenge yake inasema hivi. Kwa mujibu wa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa kwamba peponi kuna milango nane. Peponi kuna milango nane, lakini katika milango hiyo nane kuna mlango mmoja ndio wataingia wafungaji wa saum, ni mahsus kwa ajili ya mlango huo. Je, huo mlango unaitwaje? Tukawasikilize. Sheikh wangu, asalamu alaikum.
Salamu wa barakatuh.
Vipi hali yako ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani akhi?
Naitwa Mustafa.
Sheikh Mustafa, vipi umefunga?
Nimefunga kaka.
Mashaallah, somo unaionaje lakini?
Somo iko vizuri.
Mashaallah. Sasa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume tunaambiwa peponi kuna milango nane, si ndio?
Ndiyo.
Katika hiyo milango nane kuna mlango mmoja wamewekewa mahususi wafungaji kama nyinyi, mtaingia peponi kupitia mlango huo, si ndio?
Ndiyo.
Huo mlango unaitwaje huo? Eh?
Kidogo kidogo nimesahau kidogo.
Sawa kidogo eh?
Kidogo nimesahau sana.
Ushehe ukumbuka, atakusaidia huo. Asalamu alaikum.
Sawa.
Vipi hali?
Nzuri baba.
Unaitwa nani?
Muhammad Rajab.
Muhammad. Umefunga?
Naam.
Mashaallah, unanukia sana. Udi wako uko wapi unauza huo?
Sina udi hapa.
Eh?
Sina udi, halwa na halwa.
Hii inanukia, hii harufu naisikia ni halwa au nini?
Halwa hiyo.
Au ni perfume yangu mimi?
Papo yako hiyo.
Sasa mimi nakuuliza swali, chemsha bongo hii. Peponi tunaambiwa kuna milango nane, si ndio?
Ndio.
Katika milango nane kuna mlango mmoja ni mahsus kwa ajili ya wafungaji wa swaumu. Ule mlango unaitwaje?
Babu Rayyan.
Nini?
Babu Rayyan.
Mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Mzee wetu amepata, tunampa zawadi. Mzee wetu zawadi yako hii hapa. Hem, fungua bahasha tuambie kuna nini? Zakabu na kitu humo. Allah, hiyo ya kwako bwana.
5,000.
Sawa.
Jazakallah khair.
Amini.
Shukran.
Hatujamaliza. Pakti ya tende hii hapa. Mashaallah. Kwa kujibu swali letu. Sawa sawa eh? Zawadi ya tatu tunakupa na t-shirt hii hapa. Sawa? Tunaomba ufungue tuambie kuna nini, imeandikwaje t-shirt hii?
Makubwa ya.
Mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni Machi mosi 2026 ndani ya Ramadhani, usikose.
Jazakallah khair.
Shukrani sana mzee wangu eh. Haya, asante sana. Haya. Shekhe wetu hapa tusaidie. Shekhe wangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali habibi?
Ah, kheri inshallah.
Habibi, naitwa Mashi, natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani shekhe wangu?
Mimi naitwa Ramadhani bin Mauriti.
Sheikh Ramadhani, tunakupa chemsha bongo ya dini. Ukipata tutakupa zawadi, ukikosa tutatusaidia, tutakupa elimu, sawa eh?
Inshallah.
Bila shaka wewe umefunga, si ndio?
Ndio.
Mashaallah, Allah kubali funga yako na yetu.
Allahumma amin.
Tunaambiwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, peponi kuna milango nane. Katika hiyo milango nane kuna mlango mmoja Mwenyezi Mungu amewekea wale wafungaji, si ndio eh? Mahsus kwa ajili ya wafungaji. Huo mlango unaitwaje?
Mlango huo bado sijautambua.
Unaitwa Babu Rayyan.
Mashaallah.
Shukrani kwa tumekupa elimu hiyo. Asante sana. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Yasini.
Mashaallah, Yasin, jina lako zuri sana mashaallah. Alafu limetajwa kwenye Qur'ani Yasin.
Eh.
Umefunga Sheikh?
Nimefunga shehe.
Mashaallah. Sasa peponi kuna milango nane kwa mujibu wa maelezo ya Mtume, si ndio?
Ndio.
Katika hiyo milango nane kuna mlango mmoja ni mahsusi huo kwa ajili ya wafungaji. Ushakusikia hiyo? Niambie huo mlango unaitwaje? Ambao wafungaji kama nyinyi ndio peponi mtaambiwa muingie peponi kwa mlango huo.
Ah, imenitoka shehe.
Yaani usipojibu mimi nachukua kofia moja hapa.
Imenitoka shehe.
Vipi Ali Habib?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Ah, Mubarak.
Nani?
Mubarak.
Mubaraka. Vipi somo?
Alhamdulillah, tumshukuru Mungu.
Iko vizuri eh?
Iko fresh kabisa.
Mashaallah. Sasa mimi nakuuliza swali bwana. Ukipata nitakupa zawadi, sawa eh? Tunaambiwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume peponi kuna milango nane, si ndio? Katika hiyo milango nane kuna mlango mmoja ni mahsus kwa ajili ya wafungaji kama nyinyi, mtaingia peponi kupitia mlango huo. Sawa sawa eh? Huo mlango unaitwaje?
Hapo nisikuogopeshe. Nisikuogopeshe hapo.
Sawa, huo mlango bwana unaitwa Babu Rayyan.
Babu Rayyan.
Ushakusikia hiyo?
Hajawahi kusikia.
Asante. Chukua elimu hiyo ndugu yangu. Haya. Al Habib, salamu alaikum.
Alisema vyale.
Alhamdulillah, hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Amur Selemani bado.
Vipi somo ndugu yangu?
Sawa sawa mwenye pesa alhamdulillah.
Mashallah. Allah kubali yako na yetu.
Amina amina amina.
Mimi nakuuliza swali ndugu yangu bwana. Tunaambiwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume peponi kuna milango nane, si ndio?
Naam.
Katika hiyo milango nane kuna mlango mmoja ni mahsus kwa ajili ya wafungaji. Yaani wafungaji wataingia peponi kupitia mlango huo, sio eh?
Naam ndio.
Huo mlango unaitwaje?
Rayyan.
Nini?
Rayyan.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashallah, ndugu yetu amepata, na kama ilivyo ada yetu Ramadhani Quiz, ukipata hatukuachi mweupe.
Kuna shilingi 5,000.
Hiyo ya kwako ndugu yangu.
Lakini hatujamaliza, pia tuna zawadi nyingine hapa.
Shukrani, asante.
Zawadi ya pili ndugu yetu, kwa sababu umefunga, tunakupa hii ya kwenda kufungulia inshallah. Sawa sawa eh? Na zawadi ya tatu tunakupa na t-shirt hii hapa. Tunaomba usome tuambie kuna nini.
Al-Hikma, mashindano makubwa ya Qur'ani, mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, Machi mosi 2026 ndani ya Ramadhani.
Igeuze mtazamaji pia ione t-shirt imeandikwaje. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu wa leo. Ndugu yangu, shukrani sana, kila la kheri.
Shukrani.
Haya, asante. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume tunaambiwa peponi kuna milango 8, si ndio? Katika hiyo milango 8 kuna mlango mmoja ni mahsus maalum kwa ajili ya wafungaji kama nyinyi. Ule mlango unaitwaje ule?
Ah, sifahamu. Sifahamu chochote.
Kweli?
Naam.
Haya, ule unaitwa Babu Rayyan.
Ah, sawa.
Mtume wetu anasema peponi kuna milango 8, si ndio? Katika hiyo milango 8 kuna mlango mmoja ni mahsus maalum kwa ajili ya wafungaji. Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Huo mlango unaitwaje?
Bwana, hilo swali gumu afikia. Si wengine hatujasoma ndugu yangu.
Kweli? Basi ulivyovaa hivyo umenitisha, nikasema mimi namuuliza shekhe hapo mwenyewe.
Kijapanda sana. Kijapanda sana.
Basi mimi nakupa elimu bwana.
Kawaida kawaida ndio.
Huu mlango unaitwa Babu Rayyan.
Babu Rijani.
Babu Rayyan.
Babu Rajani. Basi inshallah.
Shukrani sana bwana.
Alhamdulillah.
Sheikh wangu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ni habari bwana?
Wema.
Mama mazuri ndugu yangu.
Heri heri.
Unaitwa nani sheikh wangu?
Naitwa Abdullah.
Abdullahi.
Naam.
Ah, wewe jina wangu kama mimi mwenyewe naitwa Abdullahi pia bwana.
Naam.
Alafu majina ya Abdullahi wako vizuri sana. Hebu muoneshe kameramani wangu kama majina ya Abdullahi sio poa. Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Naam.
Bila shaka umefunga.
Naam.
Mashallah. Mungu akubali funga yako na yetu.
Amin.
Sisi tunaambiwa peponi kuna milango 8, si ndio?
Naam.
Katika hiyo milango 8 kuna mlango mmoja mahsus maalum. Mtume asema wataingia wafungaji tu. Huo mlango unaitwaje?
Ridwan.
Ni?
Ridwan.
Nini?
Ridwan.
Ridhiwan.
Naam.
Ridhiwan ni jina la malaika wa peponi hilo.
Ah, basi takuwa sijui.
Basi mlango unaitwa Rayyan.
Ah, sawa, asante.
Funga ni jambo la heri na jambo zuri kabisa, sababu hili limeletwa kwa ajili ya Waislamu na lazima tulipokee kwa sababu ni Waislamu, na hii ni nguzo katika nguzo za Uislamu.
Safi kabisa.
Kwa hiyo ni jambo zuri na kubwa zaidi kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu funga yetu ikubaliwe.
Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi, amina ya Rabbi. Mashallah bwana. Sheikh bwana unaongea vizuri sana. Mimi nakuuliza swali Sheikh.
Naam.
Ukipata nakupa zawadi, ukikosa tunakupa elimu, sawa eh?
Inshallah.
Peponi tunaambiwa kuna milango 8, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Mtume anasema katika hiyo milango 8 kuna mlango mmoja ni mahsus maalum kwa ajili ya wafungaji kama nyinyi. Naomba niambie mlango unaitwaje?
Sijui mashallah.
Kweli?
Ndio.
Mlango unaitwa Babu Rayyan.
Babu Rayyan. Naam.
Chukua elimu ndugu yangu.
Nimeanza kufunga nikiwa na umri wa miaka 8.
Oh, mashallah. Mungu awaweke wazazi wako. Si wako hai wote?
Amina. Mmoja yupo hai, mmoja ashatangulia mbele ya haki.
Nani katangulia mbele yake?
Mamangu.
Mwenyezi Mungu akuhifadhie mahala pema peponi inshallah.
Amina.
Na baba Allah ampe mwisho mwema, sio?
Amina.
Maana wao sio sababu wewe umeanza kufunga tangu mdogo.
Sahihi.
Sasa hivi unaona mtelezo tu. Sasa mimi nakuuliza swali.
Ndio kabisa. Ndio.
Peponi tunaambiwa kuna milango 8, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na mlango mmoja tumeambiwa huo ni maalum kwa ajili ya wafungaji tu kama nyinyi. Huo mlango unaitwaje?
Ase shehe, siwezi kuwa mwongo, sifahamu. Siwezi kuwa mwongo kabisa kwa sababu nimefunga kabisa, Allah ananiona. Siwezi kuwa mwongo.
Kwa kuwa umesema ukweli wako, mimi naomba nikupe elimu bwana.
Ndio.
Huo mlango unaitwa Babu Rayyan.
Ndio, nipe elimu. Babu Rayyan. Naam.
Shukrani eh?
Naam.
Ndugu yetu amekuwa mkweli mashallah, amesema ukweli kabisa. Kwa kuwa hajapata jibu lakini amesema ukweli, sisi tutampa t-shirt bwana. Chukua t-shirt hii hapa bwana.
Jazakumullah. Allah awalipe.
Haya, hebu tuambie imeandikwaje t-shirt hiyo?
Hii t-shirt imeandikwa Al-Hikma Foundation, mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni, Machi 1, 2026 ndani ya Ramadhani.
Asante sana.
Haya, inshallah.
Shukrani. Kufikia hapa nimefika tamati katika Ramadhani Quiz siku hii ya leo. Leo nilikuwa hapa bado maeneo ya Kigamboni Ferry. Ni swali ambalo lilionekana kama rahisi lakini limekuwa gumu sana kwa sababu wengi sana wamekosa. Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Ng'anga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni Mwana Mali Mashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.